Umezungumza Ramsey kwamba mtu kujitokeza au kutia nia saizi
Ni jambo baya sana.
ni jambo baya na ni tiketi ya yeye kuenguliwa. Vipi wananchi wakajitokeza wakasema tunamtaka Semio agombee ubunge katika jimbo letu la Arusha mjini, nitakuwa nimekiuka au ni wananchi wenyewe wameamua?
Sasa Chama cha Mapinduzi anguko lake, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Chama cha Mapinduzi kikitaka kuanguka vibaya, na nadhani kuanguka vibaya ni kuangukia pua.
Naam.
Embu chukulie umefungwa mikono afu kaangukia pua. Alisema ni siku Chama cha Mapinduzi kikadharau sauti ya wananchi, kikadharau matakwa ya wananchi, kikadharau mapendekezo ya wananchi.
Okay.
Kwa hiyo wananchi kule wakati wanasema tunamtaka Saipulani, tunamtaka Saipulani, chama kazi yake ni kwenda kuangalia, hivi wanamtaka Saipulani kwa minajili ipi? Kwa hiyo tutaangalia, je, hawajatumwa na Saipulani kusema kwamba Saipulani anatakiwa?
Tunamta yeah.
Kwa hiyo yani hizo kelele nazo pia ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna huwa zinafanyiwa tathmini.
Huwa zinafanyiwa tathmini.
Yani hili chama ni la ajabu brother.
Ah.
Yani wakati nyie mnapiga kelele huko ukijua umeshinda, yani sisi kule ndani kuna watu wamekaa wametulia tu, wanapima hizo kelele wazisikie.
Eh, eh,
Ni kelele za kutoka moyoni au kutoka mdomoni? Ni kelele za kutoka zinazotokana na bangi au ni kelele zinazotokana na kamvinyo kidogo ambacho watu wametustiwa?
eh. Ama kimangula kidogo.
Kwa hiyo tunasikiliza kelele. Ni chama pekee ambacho kinasikiliza maoni ya wananchi, lakini pia kinayapima. Akiyasikilizi tu kikachukua kinaenda kinaanza kuyapima. Kuna chujio la kuyapima. Hizi kelele zilikuwa za haki? Hizi kelele hazijatumwa kweli zipigwe kelele?
Sija kama ametoa kimangula huyu mtu kidogo.
Ehe, au ni mlungula? Kwa sababu sasa hivi bwana wagombea wengi wameandaa mabegi.
Eh, mifuko.
Kwa hiyo unaweza kuta mabegi yale yamefanya kazi yake huko, watu wanapiga kelele kweli kweli, wanapiga yowe, Saipulani, Saipulani. Chama hichi hakijawahi kupuuza kelele, kitasikiliza, kitaenda kikaeka kwenye chujio lake, kinakuja na majibu mazuri juu ya ile kelele.
Kwa hiyo kilichotokea wiki mbili zilizopita, madiwani wa Arusha kusema wanatamani kumwona mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kugombania ubunge, walikuwa wanatamani. Hizo kelele mnazipima ndani ya chama?
Hamu, unajua hamu inampata mtu yoyote. Kama leo unaweza ukaamka tu una hamu ya chips. Umeshanielewa? Yaani hamu inampata tu mtu yoyote. Kwa hiyo unakuta watu wana hamu, lakini sasa wakati bado, yani una hamu ya kitu ambacho huwezi kukiafford. Yaani una hamu ya chips afu nyumbani kuna ugali. Utatekelezaje hamu yako? Ni wamepatwa na hamu, wametamka walioyatamka, lakini wametamka sehemu ambayo sio sehemu sahihi.
Sio sehemu sahihi.
Sio sehemu sahihi, na kwa kipindi hichi tuna mbunge. Kwa hiyo zile tunasema ni hamu tu. Hamu. Na sisi Chama cha Mapinduzi hatuongozwi kwa hamu. Tunaongozwa na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, tuna miongozo yetu, tuna kanuni zetu za uchaguzi. Kwa hiyo nazo hamu pia tunazisikia, nazo tunazipima, ni hamu za namna gani, zinakisaidia vipi chama.
Chama. Yeah.
Kwa hiyo hamu yoyote anapata.
Kwa baada ya kusikia hamu, baada ya madiwani kutangaza, mmewaita na kuzungumza nao au?
Kwa hiyo nye
Hichi chama kina utaratibu, ndio maana nikwambia hata kelele zinazopigwa tunachuja. Na watu wanaoonyesha hamu hizo ambao wako kwenye nafasi nao tunazisikia. Kwa hiyo tuna korido zetu za kukutana. Hivi hii hamu vipi? Mbona hamu hii hakuitaja katika misingi ambayo imezingatia kanuni, taratibu, miongozo na sheria za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuna korido zetu ambazo tunakutana. Na sisi Chama cha Mapinduzi huwezi ukasikia hata siku moja tunapiga kelele kwamba tumemuita huyu, tumefanyaje huyu.
Yeah.
Lakini aminini, kila linalotokea chama hiki kina macho, chama hiki kina masikio na kina mikono na kina miguu, kinamfikia yoyote bila kujali nafasi yake, kipato chake cha fedha, elimu yake, au aina yoyote ya ulemavu alionayo. Tutashughulika naye kwa namna ile ambavyo alivyokuja. Kwa hiyo we amini kwamba hata hamu hizo nazo Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wa kukutana na watu wa namna hiyo na kuulizana na kuhojiana na kukumbushana. Hichi chama ndugu yangu Sonyo, Ndio chama pekee ambacho kama kuna chama chochote kinataka kuja kuwa kikubwa kisiasa, kinatakiwa kiige CCM inavyofanya.
Mm.
Sisi ndo chama pekee ambao tunaitana. Yaani Saipulani leo ametangaza hamu yake.
Mm.
Unajua mimi hamu yangu na hamu na makande sana na nini.
Hivi na hivi.
Akati natangaza hamu ya makande, akati pale naona kuna wali maharage.
Mm.
Maana yake na wadharau wapishi pale au nadharau pishi lililopo. Kwa hiyo wananiita hivi, wewe Saipulani kwamba hujui pale tumeandaa wali maharage.
Diko. Tumeandaa nini?
Mm.
Ni kwamba sisi tumekosea ule wali maharage. Yaani wataniuliza tu pale. Kwa hiyo hamu yako ya makande, kwa hiyo unataka kutuambia kwa watu wengine wali maharage huu tulikosea kuuweka katika ukumbi. Kwa hiyo tuna namna zetu na sio kwa maana tunakuita tukufinye, sio kwa maana tunakuita tukufunge, tunakuita kukukumbusha kwamba chakula kilichopo ni wali na maharage. Kwa hiyo vumilia mpaka utakapopata makande.
Mm.